DCP Mary Nzuki ambaye ni naibu kamishna wa polisi na mkuu wa dawati la jinsia na watoto amefungua rasmi kongamano la siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambapo jeshi la polisi mkoani Dodoma kushirikiana na dawati la jinsia na watoto Dodoma wameandaa kongamano lisemalo wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami pia niungane na waliotangulia tukiongozwa na viongozi wetu wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa mahali hapa siku ya leo kuhudhuria kongamano hili la siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambalo limeandaliwa na TPF-NET Dodoma wakishirikiana na Dawati la Jinsia na Watoto. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, naomba niwapongeze wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Dodoma kwa kuwaruhusu ninyi kuja kuungana na maofisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali wa Jeshi la Polisi makao makuu na mkoa wa Dodoma. Aidha, niwapongeze mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma na Dawati la Jinsia na Watoto kwa kuthubutu kufanya tukio hili la kipekee ambalo linakwenda kuwajengea uelewa wa pamoja kwa mada mbalimbali zitakazotolewa. Vile vile, kwa kupitia kongamano hili mtaweza kufahamiana, kujengeana uwezo wa kiutendaji wa kazi, lakini kuimarisha umoja na mshikamano uliopo katika vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi ambaye ndio mlezi wetu TPF-NET kitaifa, naye pia amenituma niwaletee salamu zake, na pia tunamshukuru kwa kuridhia kongamano hili kufanyika. Kipekee pia nikupongeze Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma, Kamishna msaidizi wa Polisi Martin Otieno kwa kujitoa na kuungana na wanamtandao Dodoma ili kufanikisha jambo hili kubwa. Inaonyesha ni kwa namna gani unavyoshirikiana na maafisa wakaguzi na askari ambao pia ni wanamtandao pamoja na dawati linaloshughulikia ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika kutokomeza vitendo hivi pamoja na uhalifu mwingine.
DCP Mary ametoa wito kwa makamanda wa mikoa mingine kuiga mfano huu ili kuweza kufikia malengo ya pamoja kwa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla.
Nitoe wito kwa makamanda wa mikoa mingine kuiga mfano huu ili tuweze kufikia malengo ya pamoja kwa jeshi la polisi lakini na serikali kwa ujumla. Nawaagiza kwamba kupitia falsafa ya ushirikishwaji wa jamii, elimu zaidi iende kutolewa na kuwafikia makundi maalum, makundi mbalimbali, kuwapa elimu juu ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji, lengo likiwa jamii husika kuachana na kutokomeza kabisa vitendo hivi, na hili linawezekana. Nimefarijika na mpango kazi wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma ambao umelenga kuwafikia makundi mbalimbali na kuwapatia elimu, lakini pia kuwatembelea wahitaji na kuwapatia misaada ya kibinadamu. Hii inaonyesha kwamba mbali ya polisi kuwa na majukumu mengi ya kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini pia polisi ni wazazi. Huu ni mfano wa kuigwa na vyombo vingine, lakini itapendeza iwapo mtaungana pamoja ili kuwafikia walengwa mkiwa katika kundi moja. Kwa kuwa kongamano hili limelenga wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama, nichukue nafasi hii kuwaasa maofisa na askari wanawake kuipambania wao binafsi kutafuta fursa mbalimbali za kiuchumi na kielimu ili kufikia malengo yenu binafsi, lakini malengo ya 50 kwa 50. Na pia kumpa nguvu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye ameonyesha uwezo mkubwa sana na kuonyesha thamani halisi ya mwanamke akipewa nafasi anaweza.
Wanawake tunaweza, hatuwezi? Asante. Pia ni waase maofisa na askari wanawake kufanya kazi kwa bidii kwa kutumia uwezo na weledi tulionao. Badala yake tuache dhana ya mwanamke ni mtu wa kubebwa na kuonewa huruma pamoja na kuchagua kazi. Tuchape kazi kwa weledi. Nitoe wito kwa maofisa na askari wote wa vikosi au vyombo mbalimbali ambavyo tumeungana leo kushirikiana kikamilifu kwenye kampeni hizi za siku 16 za kupinga ukatili, zikiwa na lengo la kukuza uelewa katika jamii, kutoa fursa kwa wanawake na vijana wa kike na kiume pamoja na makundi mengine kuendelea kupinga ukatili.